Mimi nina furaha kwa jinsi ninavyoona hivi, na mimi ni mtu wa namna hii, mtu anayejua kudai haki na kutetea haki za watu. Kwa hiyo mwenyekiti wa TUCTA, nimependezwa kabisa na risala hii. Kama una madai huhitaji kuficha na kuwa mnyonge kudai haki yako. Simama idai na kila mtu ajue unadai. Hakuna aliyeko hapa ni mtumishi wa umma, ni mtumishi binafsi, amejiajiri mwenyewe, alafu yupo pale kwa bahati mbaya. Kila mmoja yupo kwa sababu na namna yake. Kwa hata aliyekuhudumia na aliyekuajiri anatakiwa atambue kwamba ndio maana akakuajiri, na wewe unatakiwa ujue ndio maana umeajiriwa na hauko hapo kwa bahati mbaya. Uwepo wako hapo umekuruhusu, kwa hiyo unatakiwa usimame. Ila silaha kubwa kuliko yote, wajibika kwanza. Simama, tekeleza wajibu wako ipasavyo. Sasa kuna watumishi wenzangu hapa, unamkuta mtumishi mnyonge mnyonge hivi, amelegea legea hivi, hajiamini amini, alafu unataka uje kunidai. Unajua mimi huwa na sura ngumu ofisini. Sasa ukiwa kama hujiamini amini, kwanza utaogopa hata kuingia. Lakini mstaarabu na ninayetaka wewe ujiamini, udai haki yako yenye haki na yenye uhalali. Sasa ukikaa kinyonge nyonge hivi, muoga muoga, hujiamini amini, umekaa legelege hivi, ofisini hufiki kwa wakati, wewe mwenyewe haki yako unaanza kuikandamiza. Kwa sababu pia kuwahi ofisini, kuwajibika, kutekeleza wajibu wako ipasavyo ndio haki pia kama mtumishi ulionayo. Fanyeni kazi. Hakuna aliyepo hapo awe ni mwalimu, mfyagiaji, mhudumu, mlinzi, aliyepo hapo kwa bahati mbaya.
Sisi kama TUCTA tunaendelea kuwaelimisha wanachama wetu kuwa waadilifu, wabunifu ili tuweze kuyafikia malengo ya serikali. Sisi kama chama cha wafanyakazi TUCTA, ndugu yetu mgeni rasmi mkuu wa mkoa, tunaendelea kukushukuru sana. Na pale wakati tunaongea asubuhi hatukutaka kukuambia, sisi kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi tumetambua mchango wako kupitia vyombo vya habari jana, kupitia chama cha TIPAU wafanyakazi wa mashambani, pale ulipoweza kukamata tumbaku inayotoroshwa kwenye mkoa wetu. Sisi kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi, na sisi tunakutangaza rasmi kuwa mfanyakazi bora katika mkoa wetu.
Kipekee kabisa nichukue nafasi hii pia na mimi kuungana na mstahiki Meya kuishukuru serikali na hasa kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio kiongozi wetu mkuu serikalini kwa kazi nzuri na kubwa ambayo ameendelea kuifanya kwetu sisi kama watumishi. Naomba nikiri mbele yenu, sisi kwa mkoa wa Tabora, malalamiko mengi ya watumishi yameanza kufanyiwa kazi na kwa sehemu kubwa yako mengi ambayo tayari yametekelezwa. Kwa hivyo kwa maana ya muda, ili nisichukue muda mrefu sana, nikuhakikishie mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna mambo kama mawili makubwa ambayo yamefanyika kwenye halmashauri zote zilizoko mkoani kwako chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Kwanza ni swala la promotion, kupandishwa vyeo. Karibu 100% ya watu waliostahili kupandishwa vyeo wote wamepandishwa vyeo. Hilo nikuhakikishie, nimeongea na wakurugenzi wenzangu. Hali ilivyo Tabora Manispaa, naambiwa ndivyo ilivyo kwenye halmashauri zote 8 za mkoa wa Tabora.
Sisi watumishi wa Tabora tunamshukuru Mheshimiwa Rais sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba maisha yetu yanaboreka kama watumishi. Lakini Mheshimiwa Rais hajagusa sekta ya.
Amepandisha kimo cha mshahara kwa watumishi wa sekta binafsi. Sisi kama watumishi wa wananchi wa Tabora lazima nao hawa tuwasemee kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Sekta binafsi nayo inalipa vizuri sana kwa sasa. Hongereni sana sekta binafsi pia kwa kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.